Basi upo pamoja nami Daniel Anton Lingwentu, na kama ambavyo tunakwambia andaa bando, utume unaendelea. Harakati zetu za mitandao bado zinaendelea kwa kasi sana katika uinjilishaji, lakini Padri Benno Kikudo ni mmoja ya wanamtandao wazuri sana katika uinjilishaji. Waweza kutupa kidogo baadhi ya faida za utandawazi huu katika uinjilishaji?
Wana Jugo Media, mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Mmeingia kipindi mwafaka, sio tu kwa ajili ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam au parokia St. Joseph, lakini hasa Tanzania nzima. Kwa kweli habari zenu, michango yenu inaleta chachu kubwa sana katika uinjilishaji. Kwanza mimi nafurahi kwamba nyinyi wote ni vijana. Dane kijana, Ibra kijana, na mwenzenu rafiki yenu yule mwingine naye kijana, wote kijana.
Wa magazeti.
Na nyinyi vijana mna sehemu kubwa, ile segment kubwa ya vijana wenzenu wanawasikiliza. Na vijana ni wachaguzi sana, wanachambua hiki kinafaa, hiki hakifai. Na ndio maana hata ukienda sokoni unaona mmoja anachukua nani coin yake anagonga gonga ile nazi. Ingawa kuna methali inasema mchagua sana nazi uchagua koroma. Katika maana vijana nao habari kiholela, wanaangalia zina muono gani, zina mlengo gani. Kwa nyinyi wa Jugo Media, kwa kweli nikiwasikiliza vijana, nikiangalia hata jinsi wanavyo like na nini, ninaona mna wafuasi wengi sana. Kwa hiyo hili la kwanza, mmefika hivi karibuni, muda mfupi, lakini kile mchango wenu umeleta mguso sana, impact iko kubwa sana. Lakini la pili ambacho cha kuwapa pongezi, habari zenu ni za wakati huo huo, very immediate. Tukio limetokea St. Joseph leo, Father nani huyu anaitwa Methali,
Yule ni Father Prosper K.
Father Prosper Case, tunafahamiana sana Father Prosper Case. Yani haraka, yani haikuwa sema habari imepakuliwa labda miaka miwili sijui kila, yani za haraka, yani bado unasema Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa lazima ule ukiwa moto, ukinywa baridi unakinyaa. Sasa kwa hiyo ile immediate, yani you are there immediately, then unatoa kitu kinachotakiwa. Halafu mimi nimependa ile kona mliokaa, engo mliokaa, mmekaa ya kikanisa. Nyinyi mko chini ya St. Joseph TV, manake pale ndipo ndio moyo wa kanisa kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, ndio kwa baba askofu mwenyewe, yani ndio kwa mwenye jimbo pale, kwamba mngekuwa mnasema hii mnaita Kisiju TV, ningesema wa Kisiju, lakini mnaposema St. Joseph manake mnabeba nidhamu, mnabeba maongozi ya kikanisa, mnabeba imani na mnabeba kile ambacho mnasikia baba anasemaje kila siku, mahitaji ya baba. Yaani usikurupuke kuongea vitu vya kwako mwenyewe. Kwa hiyo engo mlochukua ni nzuri sana, nzuri sana. Lakini nimeona kingine ambacho ni muhimu sana. Mimi nimefanya kazi na nyinyi sasa labda mara 4 mara 5. Yaani hamchagui. Wanasema Waswahili, mkulima hachagui jembe. Mnaenda mazingira wakati magumu, najua ndani mnafahamu. Nakuja mazingira magumu, tumekuja kule Bunju, tumeenda, yani hamjafikia katika ile hali ya kuanza kusema bwana, ili tuje tufanyiwe 1 2 3 4 5. Nyinyi mnatafuta habari. Sasa hivi vyombo vingi vya vijana vinaangalia sehemu fulani wamefanyaje, source hii ndio na wenyewe wana duplicate au wana paste kwa namna yao. Lakini nyinyi mmekuwa mnatafuta habari katika, yani sema Waswahili wanasema mkachukua habari katika kinywa cha farasi kama zilivyo, hazijachujuliwa. Kwa hiyo katika hili niwape moyo sana, mlichofanya nyinyi mnaweza msijigundue, msijionje. Sisi watu wazima sasa hivi tunasema hiki ndio tulichokuwa tunataka. Yaani kanisa tumekosa vijana ambao mna karama nyingi, lakini sasa zioneshwe namna hii, zitengenezwe namna hii, ziongozwe namna hii katika taratibu zinazotakiwa. Kweli naona kabisa kuna kesho nzuri sana kwa Jugo Media, kesho nzuri. Mmeanza vizuri na mmetugusa wengi sana. Na kitu kingine, unajua watu wanatamani kile ambacho kinawahusu wao kionekane haraka. Msiwe na maktaba mnafunika mmerekodi huko, lakini mtu anaona kabisa bana hawa tulikuwa na shughuli fulani juzi wamerekodi, imeonekana. Na katika mwanzo wenu naona hakuna urasimu mwingi. Kwa hiyo katika hali hii naona ni mazingira mazuri sana ya kuwafanya Jugo Media muendelee na muendelee kutuhabarisha, sio kutupa habari, lakini kubwa kutuinjilisha kwa vinywa vya mapadri, vya watawa, vinywa vya watu mbalimbali.
Kwa mfano Father Pius Case, nimependa kile kipindi ambacho Prosper Case, kipindi anachukua methali moja alafu anaiweka katika mazingira kwa kifupi sana, natamani aendelee, kamaliza. Kwa hiyo ni kama yani Prosper ni kama ni mzee yani muhenga anayetembea.
Mhenga anayetembea.
Muhenga anayetembea kwamba anatuchukulia, na hii ndio tatizo, changamoto ya vijana wengi. Tumesahau methali, tumesahau nahau na misemo mbalimbali ya wahenga. Sio tunahitaji mtu mmoja aweze kutuunganishia, tuletee mezani, tuweze kutambua mila na desturi za Kiafrika. Sisi ni Waafrika na sisi tuna kitu ambacho lazima tuchangie katika dunia hii. Mfano jana mimi nimenunua kitabu zile juzuu tatu, volumes tatu. Profesa Shivji na wengine kama editors katika kitabu cha Nyerere.
Ndio.
Sasa watu wanaanza kumsoma Nyerere vizuri sana kuliko zamani. Sasa lazima kuwa na watu wanaomiliki, na ningetamani na nyinyi siku moja mfanye kipindi cha Nyerere. Yaani ana mawazo fulani ambayo yanatembea, yanaishi, ambayo watoto unajua walizaliwa miaka sasa hawamjui Nyerere. Kwa hiyo kuna haja ya kurudisha vitu fulani ambavyo ni nadharia, hizi nadharia zikaweza kuwekwa sasa katika maisha ya watu. Kwa hiyo niwashukuru, niwapongeze sana. Huko mtaani vijana, ukienda Tandika kwa Maguruwe, ukienda Tandale, wanasema saluti sana Jugo Media. Asanteni sana.
Asante sana. Basi kama ambavyo ametupa saluti, basi na sisi tunakupa saluti wewe ya kwamba yawezekana kesho ukawa pamoja nasi. Kwa hivyo basi hakuna kulaza damu, dunia inavyokwenda basi na sisi tunakimbizana nayo kuhakikisha injili inafika sehemu yoyote kwa haraka zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Jugo Media na St. Joseph Cathedral Online TV tunahakikisha ubora huo, na letu ni moja tu, hatuhitaji mambo mengi, tunasema tu andaa bando, utume unaendelea.